Na ubora wa timu yetu, lakini tumetolewa kwa hatua ya penati. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuangalia makosa yetu yalikuwa wapi hasa, na baada hapo tujiandae kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni.
Semaji, ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani? Tuliona kuna baadhi ya nyota walikuwa kwenye first 11, lakini wakati mchezo unaanza hawakuanza wakina Corazon. Tueleze kile ambacho kilitokea kabla na baada ya wale kuingia.
Ya, ulikuwa mchezo mgumu, tunatanguliwa dakika ya kwanza tu, kwa hiyo ikatulazimu kucheza kwa presha kubwa, kupambana kuhakikisha kwamba tunachomoa hilo goli.
Nisaidie.
Tukapambana kwa dakika zote 90, hatimaye dakika ya 90 plus ndipo Gentrix Shikangwa anaturejesha mchezoni. Kwa hiyo ugumu wa mchezo ni kwa sababu unalazimika kucheza kwa dakika 90 ukitafuta goli la kusawazisha. Otherwise makosa yote ambayo yameonekana, mwalimu anayo nafasi ya kufanyia marekebisho na kutengeneza timu yake kwa ajili ya kwenda kuanza msimu mpya.
Bingwa mtetezi wa Ngao ya Jamii mmeaga mashindano mapema kwa muda mtafuta nafasi ya kucheza mshindi wa tatu. Ina tafsiri gani kwa Simba ambaye ni bingwa wa msimu ulioisha wa ligi kuu ya wanawake?
Ukiwa bingwa maana yake haikugarantii kushinda kila mchezo unaocheza ama kila shindano ukashinda unaloshindana. Ni kweli sisi ni mabingwa wa Ngao ya Jamii, lakini bahati mbaya leo tumeteleza, tumetolewa. Ndio football. Kuna wakati unashinda, kuna wakati unafungwa kulingana na ubora wa mpinzani wako. Na leo mpinzani alikuwa vizuri, goli la dakika ya kwanza maana yake ameingia na game plan nzuri ya kumaliza mechi mapema, lakini tukaendelea kupambana. Tumekuja kwenye penati penati, vijana wetu wakashindwa kuhimili pressure kwa sababu kuna muda mchezo ulikuwa huko mkononi mwetu. Kama tungeweza kupata penati ya mwisho, maana yake tungekuwa sisi tungequalify kwenda hatua ya finali. Pressure ikawa kubwa, akashindwa kufunga Corazon, basi ikaenda kwenye 1-1, ngoma ikawa nzito kwa upande wetu, tumetolewa.
Ni kweli kulikuwa kuna changamoto ya vibali kwa baadhi ya nyota wa Simba?
Ya, kulikuwa kuna changamoto ya vibali na ndio maana unaona mwalimu akalazimika kupangua kikosi chake na akaanza na wachezaji ambao mwalimu hakupanga kuanza nao, lakini baadaye changamoto ya vibali ilivyomalizika dakika ya 30 ya mchezo, mwalimu akawaingiza wale wote ambao tayari vibali wamepata, na kama unaweza kuona alifanya sub ya wachezaji watano, wakaingia wachezaji watano. Ilikuwa ni riski kwa sababu alikuwa anafanya sabu, alafu baada hapo hakukuwa na nafasi nyingine tena ya kuja kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kama angeumia mtu mwingine na nini, ingelazimika tukacheza pungufu. Kwa hiyo changamoto ya vibali ilitokea, lakini sio sababu ya kusema tumepoteza na nini. Tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora, kwa sababu pamoja na changamoto ya vibali na nini, wakati ule ambapo wanacheza wale ambao mwalimu hakupanga kuanza nao moja kwa moja, bado tuliweza kumdhibiti mpinzani, na kama haitoshi tukaja tukaikamata mechi kwenye penati penati na bado tukashindwa kumaliza mchezo. Yote kwa yote tumepoteza, maana yake tunarejea sasa katika meza yetu kwa ajili ya kuangalia tumekosea wapi, tuboreshe wapi, twende kwenye ligi.
Umezungumzia kuhusiana na vibali, ni muda mfupi tu baadaye akaingia kucheza. Ni vibali vya aina gani kwa faida ya watu kufahamu, na ilichukua muda gani mpaka mambo yakakaa sawa sawa?
Ilichukua muda wa dakika 30, yaani mpaka mechi inaanza bado vibali vilikuwa havijatoka, lakini baadaye baada ya mechi kuanza dakika kuanzia 20 kwenda mbele hapo vikawa vimeshapatikana, wakaingia wakacheza.
Ni vibali gani?
Vibali vya kazi.
Msemaji, mwanzoni mwa mmeanza msimu mmetolewa kwenye michuano kwa nia michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa ngazi ya CECAFA, lakini Ngao ya Jamii ambao mlikuwa mnaitetea na yenyewe mmeishia hatua ya nusu fainali. Kwenu mnatafsiri kama mwanzo mbaya?
Ya, ni mwanzo mbaya ambao unakulazimisha kutuliza akili sasa na kuangalia kwa nini nimefeli mara mbili kwenye CECAFA, tumeshindwa kufikia malengo, lakini vile vile kwenye Ngao ya Jamii naye tumeshindwa kutimiza malengo. Maana yake sasa inatulazimu kurejea na kuangalia kama Simba Queens tunafeli wapi, na baada hapo na tutakapokuja kuanza ligi tuanze tukiwa tayari tumesharekebisha na kuondoa makosa yetu.
Semaji, kwa upande wa pili tumeshuhudia picha za mazoezi ya senior team kwa upande wa wanaume. Winga Elie Mpanzu picha zake zimepostiwa na comment ni nyingi sana.
Malalamiko yanakaribishwa mara baada ya winga kuanza mazoezi kule Bunju.
Mazoezi umeona wapi?
Nimeona bana picha, angalia kwenye peji ya Simba.
Wewe mbona kama tunga tunga story?
Ah bana, nimeona.
Leo si Simba Queens tu.
Kuna upande wa pili semaji, si mna mechi na Coastal?
Ya Elie Mpanzu rasmi ameanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club kwa maana ya kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na mambo yake yakishakaa sawa sawa ataanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini kwa sasa niwaambie tu wana Simba kwamba Mpanzu ni maji ya Simba na ameshaanza kuitumikia Simba kwenye mazoezi.
Semaji huku ubaya into practicals umegoma bana.
Huku kwenye Simba Queens ubaya haujafanya kazi, ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya kuinject ubaya ubwela kwenye Simba Queens ili na wenyewe waanze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali.
Wapinzani wamekuja vizuri.
Kikubwa nani?
Wapinzani Yanga Princess msimu huu.
Nani? Hapana, hatujafungwa kwa sababu ya ubora wa wapinzani wetu. Wapinzani wetu ni wa kawaida mno. Tena yes, wa kawaida sana. Laiti kama tungekuwa tuko sawa sawa kwa upande wetu, tungeanza mechi tukiwa tuko sawa sawa, tungekuwa tunamfanya vibaya mno. Yanga Princess hana uwezo wa kutufunga Simba Sports Club, kila kitu kikiwa kimekaa sawa kwa upande
Leo umewaita jina lao?
Umewaita.
wetu. Kwa hiyo
Leo ni Yanga Princess.
Leo umewaita jina lao?
yes, siri mwelewe. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba makosa yetu, vitu havikukaa sawa sawa, lakini tazama namna ambavyo tumecheza. Kikosa kikuwa kile ambacho mwalimu alitaka kiwe, lakini bado hawakuweza kufurukuta mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunafahamu kama sisi tumefeli wapi, tunakwenda kuangalia wapi pa kurekebisha. Mnyama ataanza ligi akiwa na moto wake ambao tumeuzoea.
Ni kama kocha Edna Lema hivi anawafunga sana Simba Queens. Mara ya pili nakumbuka alivyokuwepo, alivyoondoka, amerudi amewa.
Ngoja ligi ianze, ngoja ligi ianze.
Ndio kwamba maji yatajitenga na mafuta.
Ngoja ligi ianze, ngoja ligi ianze.
Kuna ubaya ubwela utakuwa addicted huko eh?
Tutauinject ubaya ubwela, tutaupandikiza into practical ubaya ubwela, na Queens na wenyewe waanze kuutumia ubaya
Into practice.
Ila mnawaambia mashabiki kwamba medali mtavaa ya mshindi wa tatu.
ubwela. Mshindi wa tatu we don't count on it. Ni mechi ya kukamilisha ratiba sana. Hauwezi kwa timu kubwa kama Simba ukaweka malengo ya kuwa mshindi wa tatu. Tunachoangalia tu ni kuja kukamilisha ratiba, baada hapo nyama aendelee na mambo yake.
Shukrani sana.
Shukrani sana msemaji.
Haya, tukutane kesho.
Leo